Mtazamaji wa Umoja TV, karibu katika mkusanyiko wa habari za mataifa mbalimbali. Ungana nami Rebecca Mkisi na moja kwa moja tunaanzia nchini Nigeria. Rais Muhammadu Buhari wa Nigeria amerefusha muda wa kufungwa mipaka ya nchi kavu ya nchi yake na majirani zake hadi tarehe 31 Januari mwakani. Serikali ya Nigeria ilifunga mipaka yake yote ya nchi kavu miezi miwili iliyopita kama njia ya kupambana na magendo na vitendo vya uhalifu vilivyokithiri na kuhatarisha usalama na uchumi wa nchi hiyo ya magharibi mwa Afrika. Victor Dimka, naibu mdhibiti mkuu wa ushuru wa Nigeria, amethibitisha habari hiyo na kuongeza kuwa Mheshimiwa Rais amepasisha amri ya kuongezwa muda wa zoezi la kufungwa mipaka hiyo hadi Januari 31, 2020. Hata hivyo, wafanyabiashara nchini humo wamesema kuwa wamepata hasara kubwa tangu zoezi hilo lilipoanza. Hata nchi jirani na Nigeria nazo hazikupokea vizuri uamuzi huo. Mwezi Agosti mwaka huu, Rais Patrice Talon wa Benin alikutana na Rais Buhari pambazoni mwa kikao cha Afrika na Japan na kumwomba afungue mipaka hiyo, kwani raia wa Benin ndio wanaumia zaidi. Tukielekea nchini Venezuela, tunaarifiwa kuwa serikali ya Venezuela imejibu mapigo kwa hatua iliyochukuliwa na El Salvador ya kuwafukuza wanadiplomasia wake kwa kuwatimua wanadiplomasia wote wa nchi hiyo walioko Caracas. Wizara ya mambo ya nje ya Venezuela imetangaza usiku wa kuamkia leo kuwa imewapa wanadiplomasia wa El Salvador muhula wa saa 48 wawe wameshaondoka katika ardhi ya nchi hiyo. Katika hatua ya uchukuaji misimamo sawa na ile ya Marekani, siku ya Jumapili, serikali ya El Salvador ilitangaza kuwa inawataka wanadiplomasia wa Venezuela waondoke nchini humo. Katika miezi ya karibuni, Washington na waitifiki wake wamekuwa wakichukua hatua za kuwaunga mkono wapinzani wa serikali halali ya Venezuela na kuchochea mapinduzi ya kijeshi ili kuiondoa madarakani serikali hiyo. Itakumbukwa kuwa kwa uungaji mkono wa Marekani na washirika wake, mnamo tarehe 23 Januari mwaka huu, Juan Guaido, kiongozi wa upinzani nchini Venezuela, alijitangaza kuwa rais wa nchi hiyo, hatua ambayo serikali na wananchi wa Venezuela waliita kuwa ni sawa na kufanya mapinduzi ya kijeshi dhidi ya rais wa nchi hiyo Nicolas Maduro alichaguliwa kihalali kwa kura za wananchi hao. Yaliyojiri nchini Malaysia ni kwamba Waziri Mkuu wa Malaysia amesisitiza kwamba Rais Donald Trump wa Marekani ni mtu asiyefaa kwa ajili ya kufanya naye mazungumzo ya kibiashara. Mahathir bin Mohamad amesema hayo katika kikao cha Umoja wa Nchi za Kusini Mashariki mwa Asia, ASEAN, mjini Bangkok, mji mkuu wa Thailand, ambapo sambamba na kukosoa siasa za kupenda kujitanua kibiashara zinazotekelezwa na Marekani, amesema kuwa Washington haiwezi kuzuia ongezeko la mshikamano wa kibiashara kati ya pande zingine. Waziri Mkuu wa Malaysia amezitahadharisha nchi wanachama wa umoja huo juu ya hatua yao ya kupunguza uagizaji mafuta kutoka Malaysia kwa sababu ya wasiwasi unaotokana na mafuta ya mchikichi na kusema kuwa Kuala Lumpur pia itachukua hatua mkabala za kupunguza uingizaji wa bidhaa zake kutoka Marekani. Mkutano wa 35 wa viongozi wa Umoja wa Nchi za Kusini Mashariki mwa Asia ulianza siku ya Ijumaa huko Bangkok, mji mkuu wa Thailand. Nchi za Malaysia, Indonesia, Thailand, Brunei, Singapore, Myanmar, Cambodia, Laos, Ufilipino na Vietnam ndizo zinazounda wanachama wa umoja huo. Matamshi ya Waziri Mkuu wa Malaysia kwamba Rais Donald Trump hafai kufanya naye biashara yanabainisha uelewa sahihi wa viongozi wa baadhi ya nchi za dunia kuhusiana na siasa haribifu za kiuchumi zinazotekelezwa na Trump katika sekta ya biashara duniani. Na katika michezo tunaarifiwa kuwa Unai Emery amepewa mwezi mmoja kuokoa kazi yake kama mkufunzi wa Arsenal. Kiungo wakati wa England Adam Lallana mwenye miaka 31 analengwa na vilabu vya China na ligi kuu ya soka huku mkataba wake na Liverpool ukielekea kumalizika. Vilevile Arsenal imejitenga na tetesi za huenda ikamwajiri Jose Mourinho kama kocha wao mpya. Mkuu wa soka wa Arsenal Raul Sanllehi ameripotiwa kuonekana akila chakula cha jioni na Mourinho, lakini wawili hao hawajazungumza kwa miaka kadhaa. Kocha wa zamani wa Juventus Max Allegri ambaye aliwahi kuhusishwa na Arsenal anapigiwa upatu kujiunga na Bayern Munich baada ya Niko Kovac kuondoka. Meneja wa Leipzig Ralf Rangnick pia amehusishwa na nafasi ya ukufunzi iliyoachwa wazi Bayern Munich, naye Jose Mourinho akiwa mmoja wa wale wanaopiga upatu kuchukua nafasi hiyo, huku Salzburg bado haijapokea ofa kutoka usajili wa mshambuliaji wa Leeds mzaliwa wa Norway Erling Braut Haaland mwenye miaka 19 ambaye amehusishwa na vilabu vya Manchester United, Real Madrid na Juventus. Taarifa hii kutoka Salzburg inahitimisha mkusanyiko wa habari za mataifa mbalimbali. Ulikuwa nami Rebecca Mkisi na kusihi uendelee kusubscribe ukurasa wetu wa YouTube, vilevile kutembelea mitandao yetu ya kijamii yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina la Umoja TV.